Afrika. Tumesema mashtaka yetu tumechukua. KMC watoza ushuru kama Lazaro tumewashuhudia na tumewashughulikia kweli kweli ambao inavyotakiwa. Mechi ya leo ndio kwa determine nani atakuwa bingwa wa nchi hii, kwa sababu KMC amewasumbua wale wote ambao wana challenge katika ubingwa wa nchi hii. Kwa KMC tumemdunda, tumekaa kileleni. Kileleni mimi nahisi baridi kuliko kiumbe chochote duniani. Kama ikiwapendeza GSM watangaze makoti na mablanketi tunapata wapi? Huku kileleni ni sehemu hatari kweli kweli. Na hiyo jambo lingine nataka tujifunze ndugu zetu watu wa Simba. Ukikutana na timu kubwa kama KMC unataka umshughulikie namna ile. Ukikutana na timu kubwa unataka kuonyesha ukubwa wako. Sasa mnakutana na timu kubwa dakika za mchoni mnaanza kuchomoa chomoa, mtapata shida. Kesho kutakuwa kuna mechi ndogo za timu ndogo chipukizi zinacheza kesho. Watacheza Azam za Lambalamba na timu ya Mudi Muza Viberiti. Watacheza timu ndogo ndogo kesho. Timu kubwa zimecheza leo. Wakidundana au wakitoa sare watajua wenyewe. Sisi tumekaa kileleni, hatushuki chochote. Yaani iwe mvua iwe jua, hatushuki kule juu, tumeshakaa. Na nisema mwaka jana tukikaa kileleni sasa safari hii hatushuki. Na mimi natoa kiapo. Tukishuka, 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 nitoe nisitoe?
Toa.
Nikishuka nipelekwe gereza la Ukonga nikakae miezi mitatu.
Mwalimu, nakukumbusha kitu kimoja, mchezo wa kesho Simba anacheza dhidi ya Azam, Azam ambao wamekuwa underdog kwa Simba. Unapata jeuli ya kusema kwamba kesho hauwezi kushuka. Uogopi Simba, muogopi Moses Phiri kesho?
Jambo la kwanza natakiwa Moses Phiri, mnaona juzi au kumuona? Alikutana na kiboko wa Mabisho. Mtu anaitwa Dickson Job. Kwa Dickson Job ndo mtu mwenye dhambi duniani. Yaani akikutana na mabeki wadogo wadogo hawa au mafuadi wadogo wadogo kama kina Phiri, yeye anashughulika nao. Akishughulika namna ile. Kwa Simba unakiniambia Simba bwana, Simba mimi nimemgopa ya mzungu. So Simba hii. Simba hii acheze vizuri, napiga pira kinyaa, Simba hii haina ladha, Simba hii sijui ya mgunda, haina chochote. Simba ambayo unaogopa mimi ni ya mzungu, asteka mzungu kweli kweli. Mzungu ashika mpira namuona. Maana yake anapotoa pasi jinsi anavyofunga. Lakini Simba mimi hainisumbui. Ndio maana alipopata sare mechi iliyopita. Nyie mnakumbuka alipopata sare? Walishangilia, walisukuma gari mpaka leo wamekuwa na watawa, wamefanya sherehe, wamekula pilau baada ya kupata sare na Yanga. Na ile kombola la Aziz Ki mliona mpaka mtu ameacha samali pale uwanjani mpaka leo umekiona. Kwa maana yake hiyo timu ndogo inakutana na timu ndogo zingine. Kwa sisi nasema hivi, Simba mimi simuogopi. Kwa timu ambayo mimi nimefunga mara nyingi duniani, nyinyi mnafahamu kama ni Simba. Timu ambayo nimefunga magoli mengi ni Simba. Timu ambayo imenipa makombe ni Simba. Kwa Simba mimi kwangu mimi ni amebaki kama ni underdog, yani timu chipukizi. Simba sio timu kubwa kwangu mimi, anisumbui mimi. Simba anasumbua watoto wenzake hawa kina Azam, hawa KMC, watoto wazake. Hawezi kunisumbua mimi mtu mkubwa, bingwa wa nchi, bingwa mara 28, nimeweka rekodi mechi 44 bila kufungwa barani Afrika. Kwa maana yake mimi na nani? Nani anabisha? Kwa mimi ndio kuvunja rekodi ya Madrid ya mechi 54 ndio nataka nikavunja rekodi. Niweka katika maajabu ya dunia. Kwa timu ya kwanza duniani ambayo haijafungwa ligi kuu iwe Yanga. Si umeelewa? Na ile tumesema Simba wasipokuwa serious katika makundi wakienda na namna hiyo wanavyocheza. Zile 5-5 zinajirudia. Chukua hiyo 5-5 zinajirudia. Tumecheza mechi hii. Tunaenda kumaliza mechi na Geita. Tutakuja kuna mechi kubwa barani Afrika. Kombe kubwa barani Afrika, kombe ya shirikisho. Na CAF walivyotupendelea, wametupa mkubwa mwenzetu Club Africain. Tutamshughulikia. Tutacheza naye saa 8 hapa saa 9. Tutampiga zake 5, atarudi kwa kwano na ile kombe tutaleta. Kwa timu ya kwanza katika nchi ambayo italeta kombe la shirikisho itakuwa ni Yanga. Chukua hiyo. Timu ya kwanza ataleta kombe kubwa katika nchi itakuwa ni Yanga. Na tutaleta hapa na tutatembeza. Kwa Simba na timu zingine ndogo ndogo watatuambia barabara zipi tutembeze ile kombe letu la shirikisho. Na sisi tunajiandaa kwa ajili ya kombe kubwa la shirikisho. Simba wana bahati tu, hawana timu brother.
Mwalimu, huwa unaumwaga sana wewe.
Mimi
Huwa unaumwaga sana baada ya matokeo.
Unasahau njia.
brother, mimi hilo swali nataka uniulize mwaka 2018, unauliza swali mwaka 2022, unanikosea, unanivunjia heshima.
Unasahau njia ya kurudi nyumbani.
Kuumwa mimi ni binadamu kama binadamu wengine, lakini hilo swali unatakiwa uniulize mwaka 2018, sio Yanga hii ya peponi brother. Yanga pia TBS naambia mimi naumwa. Yanga hii muda wote namwagilia moyo mzee baba. Yaani kama niko kali nasema ifungwe counter ifungwe bar, muda wote tunapata matokeo. Yanga hii unaweza kulinganisha na nani? Man City wenyewe wana kila sababu ya kujifunza kwa Yanga hii. Jana Man City hamjaona nyewe mmeona. Man City kama angalia mechi hiyo atapata jifunzo, atamwambia bwana kule Zanzibar kuna vitu vitatu, kuna bahari, kuna Faisali na nani, kuna dini. Na leo ameongezeka Baka, mtu wa shida, ameenda juu, anaenda chini, anaenda katikati. Yaani mfuadi wote anamwambia njoo pembeni hapa nikuoneshe. Yule ndio Baka mzee baba.